Kwa majina naitwa Frederick Wanga Ambetsa. Mimi ile kitu naomba ni watu wa Mumias East tushikane, tufanye kazi kwa pamoja. Sisi tulichagua mbunge wetu PK kama mbunge atuwakilishe kwa National Assembly, na tukachagua Mheshimiwa Barasa ambaye ni gavana wetu mwenye atatufanyia kazi. Hao watu wawili, hakuna mtu mwingine mwenye inafaa ingie kwa ofisi ya mwingine. PK afanye kazi yake, Mheshimiwa Barasa afanye kazi yake. Itapofika 2027, sisi wananchi wenye tulichagua hao viongozi tutajua ni nani alitufanyia kazi na ni nani hakutufanyia. Hii mlumbalumbano ambayo iko kati ya Mheshimiwa PK na Mheshimiwa Barasa, yule mtu anaumia ni mwananchi wa chini. Watu wa bodaboda ndio anaumia. Mtu mama kwenda kwa hospitali ndiye anaumia. Wanafunzi saa hii tunavyoongea, wanafunzi wa Isongo hawana walimu, ni kwa sababu ya uongozi mbaya wa Mheshimiwa PK. Kuna watu we call TSC. TSC ndio iko na ruhusa ya kutransfer mwalimu. Hapana mjumbe kuchukua wanafunzi na wazazi kwenda kufukuza mwalimu. Hii malumbano yenye iko katikati ya gavana na mheshimiwa mbunge, tunaomba tafadhali, sisi wananchi ndio tunaumia. Mjumbe fanya kazi yako, Barasa afanye kazi yake. And we want to assure you, sisi kama Wawanga hatutakubali kupoteza farasi wawili. Wewe ni mbunge, tuko na uhakika ya kwamba ukipoteza hii kiti Muwanga ndiye atakuwa hapa. Hatuna uhakika ya kwamba tukipoteza Barasa Muwanga ndiye atakuwa gavana. Tunakuhakikishia Mheshimiwa PK, chuma yako iko motoni. Utaenda nyumbani, Barasa atakuwa gavana wa Kakamega. Asante.
Naitwa Boniface Butu, lingine Mwafrika Mala, kiongozi wa bodaboda. Mi kama nimesimama hapa nashangaa sana. Mumias East ni constituency ndogo sana katika nchi yetu ya Kenya, lakini kuna vituko mingi sana yenye inaendelea kuhusikana na mbunge wetu PK Salasya. Kitu yetu tunaomba yeye, sisi tulichagua yeye, tukae pamoja, atufanyie kazi, tutoke kwa malumbano ya governor na MP. Saa hii sisi kama wana bodaboda tunasumbukana. Yeye tulikuwa tunatarajia tumechagua kiongozi wetu kijana mwenye atatusaidia angalie maslahi ya vijana vile wanakuwa, lakini saa hii sasa sisi tunaumia kila wakati. Mheshimiwa ni kutwanga watu mangumi, kila wakati ni kutwanga mangumi. Sasa sisi tunashangaa tulichagua wrestling man au tulichagua MP? Sisi tumekuwa na MP mwenye anaitwa Ben Washiali. Ben Washiali amefanya miaka 15 na Ben Washiali alikuwa anatusu kila wakati, anatukana na wananchi. Ben Washiali hakupiga mtu ngumi, lakini sasa huyu mjumbe wetu, hata kiongozi wa bodaboda akisema tu hapa, kijana bodaboda akisema ati wewe muda wako ni kidogo, anashuka kwa gari mbio na mangumi, anafukuza mpaka soko soko.
Anapigwa.
Sasa sisi tumeshangaa, sisi tutaishi namna gani ikiwa mjumbe wetu anatakana tungoje na ameanza kutunyeshea mangumi namna hiyo? Sisi tunauliza Kenya mzima, wananchi ikiwa wanasikiliza, ikiwa mjumbe amechaguliwa na vitu zenye anafanya hivi, hakuna njia ingine yenye tunaweza tumia kama sisi wananchi tukaweka huyu mbunge mahali kwingine kuliko sisi kusumbukana, because miaka 2027 tunaona kama ni mbali sana. Governor yeye ameshika kaunti mzima, yeye ameshika constituency, mbona yeye anang'ang'ana na governor? Sisi tunaomba Mheshimiwa PK Salasya afanye kazi yake, awache governor afanye kazi yake. Na sisi juzi vyombo vya habari mumeona ile kitu ilitendeka na mjumbe wetu PK Salasya. Sisi kama Kindiki, sijui kama Kindiki ameona hiyo vitu inafanya ya mjumbe wetu anafanya kutoka Mumias. Ikiwa kama kuna sheria waangalie mjumbe so that watapunguza hiyo uluka yake hiyo, ili angalau watu wa Mumias East wakakae na amani, ili wajue walichagua viongozi. Hatujakuwa kiongozi, sijui tulichagua mtu gani. Watu wanashangaa watu wa Mumias walichagua mtu gani. Tafadhali mtusaidie. Mumias, maoni yetu yenye tunatoa ACC ikiwa imeita mjumbe wetu wa Mumias East, ikiwa najua ako na makosa, ikiwa makosa inapatikana, si watu wa Mumias East tunaomba wafungulie mashtaka because kuendelesha yenye anaendelesha hapa eneo bunge aendeleshi kwa njia mzuri, mpaka lazima kuna dosari fulani.
Kwa kuongezea kuhusu mambo ya ACC, sisi tumeona constituencies zingine mtu akiajiriwa kazi anapewa ile barua ya kufanya kazi. Mbunge wetu hapa, wafanyikazi wa CDF anawalipa mshahara kutumia kwa simu. Hakuna mfanyikazi yoyote kwa CDF ambaye ako na barua ya appointment letter. Ukiangalia vile kandarasi zinazopeanwa, kandarasi zote za hapa Mumias East ni mjumbe ambaye anafanya. Hawachii kamati ambayo ilichaguliwa ku advertise kandarasi ama zabuni zipewe wale Wafanyabiashara ambayo wamebid wafanye kazi. Choo anajenga mwenyewe, barabara analima mwenyewe. Ukijenga choo anakulipa shilingi 60,000. Kwa hivyo SEC ichunguze mpaka hadi mishahara ya wafanyikazi wale wa CDF. Sisi kama wakazi wa Mumias East tunajua ni serikali na sheria ambayo inamfuata mjumbe. Gavana hahusiki kwa vyovyote vile na ethics and corruption. Gavana hakuna kazi yake ambayo anafanya pale CDF. Gavana anahusika na county. Hiyo ni sheria na ni serikali ambayo inamwandama mheshimiwa mbunge. Gavana hahusiki kwa vyovyote vile.
Kwa majina mimi naitwa Frederick Kukuya na mfanya biashara wa bodaboda. Mimi nimekuja kuhuzunika sana kwa ajili ya mbunge wetu ambaye tulichagua, nikiona kwamba ni kijana kidogo ambaye atakuwa anafanya kazi pamoja na sisi, lakini mahali ambapo amefikia ametuogopesha kama sisi vijana, mahali ambapo hako lazima rungu zikue. Sasa kitu kama hiyo kitafanya tuogope siku nyingine kuona kwamba kijana akisimama tumeshata muogopa. Sasa tungependa heshima viongozi wengine kama gavana. Gavana si rika yake hata ukiangalia. Alafu gavana si mtu wa vita. Amuheshimu afanye kazi na yeye bado ako na miaka za kuendelea. Na anapofanya hivyo tutasimama na yeye mpaka mwisho. Lakini akiendelea hivyo, si 2027 imeshafika. Sasa ataenda nyumbani mapema. Na sasa nasi ajiangalie mahali ambapo ametoka na atulie, afanye na wenzake kazi vizuri. Na sisi pia tutamuunga mkono. Maana saa hizi ukienda Isongo watoto wetu wanaumia. Mimi niko na mtoto ambaye angekuwa anaenda form 1, nimeogopa kupeleka Isongo. Maana hakuna kitu hapo saa hii. Atulie, afanye na gavana kazi, atulie, sisi tuko pamoja na yeye. Lakini akienda hivyo mapema nyumbani 2027. Asante.
Ndio hivyo.
Yes. Yes.
Sawa sawa.
Sawa kabisa.
Waache kusumbua gavana wetu bwana.
Atake mashimo hiyo pesa ya choo aweke atengeneze njia ya miti.